Mishamuvo yananigandaganda, kalandizi kasawa alitupa maganda.
Wakulu, wakulu, kulume na kumoso, nawaagizia, nawaomba, nawaomba wakulu. Yuno mwana kwanzia delo ahone chilalu chino. Yuno mwana kwanzia delo neka kuna masharti yose akosee kono mono mkoba. Naomba kwanzia delo ahone.
Wivu, wivu mama, wivu, wivu, wivu
Wakulu, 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 mizimu yose ya familia. Nagamba no mwana kwanzia delo ahone chine chilalu. Yuno mwana kwanzia delo zine zisigizika fungulwa tu hano yuno mwana ajende. Wakulu chamkabizi no mzigo. Chamkabizi no mfuko wa familia. Kwanzia delo no mwana ajende, no mwana amanyizi shughuli zake zose no mfuko na udamanyize ndima.
Sia wa miparo, sia, sia wakufa. Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Hivi hamkutoa chochote humu kwenye mkoba?
Mamdogo, hakuna kitu chochote kilichokuwa kimetoka kwenye huo mkoba. Na mimi ndio nilikuwa kipaumbele na ulinda huo mkoba mwamwi. Hakuna mshamba yoyote yule ambaye alikuwa ameweza kuugusa huo mkoba.
Hapana. Kwa nini mkoba haufanyi kazi?
Tubariki wakina sisi, tunachofanya vingine hatupendi.
Kuna kitu kikubwa sana hakipo kwenye mkoba. Ndio maana kila tunachokifanya hakifanyi kazi. Haukuwa makini na huu mkoba.
Mdogo, subiri. Naomba nikuulize kitu. Ule mkoba aliuleta nani pale nyumbani kwenu?
Aleta mdogo wangu.
Hakuna kitu chochote kile ambacho mmekiona?
Ninachokumbuka kuna kitu kama kimdoli hivi ndo nilichokiona, lakini kile kimdoli kila nikitaka kukichukua anakuwa sana mkali, yani anaking'ang'ania. Alafu kuna muda nilikikuta kiko chini, lakini cha ajabu nilipojaribu kukigusa kilinipiga shoti.
Mdogo wako ameelekea wapi?
Mimi ndo namtafuta.
Ha, yule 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 pale, yule pale, huyu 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 yule yule, ha ha he, he.
Mungu ni mwema, mwana wa Mungu. Naweza kukwambia tu ndugu yangu Butua, haujachelewa, na hakuna binadamu alishawahi kuchelewa katika kumkimbilia Mungu na kupata msaada. Na Mungu kwa upendo wake alijitoa uhai wake kuja kwa sababu ya sisi wanadamu. Nikuombe tu kuwa na uvumilivu na subira.
Hayo yote yatakwisha. Wanakujaga watu wana matatizo hata kuongea hawawezi, wamekata kauli. Sembuse wewe, Mungu anakupenda kweli. Na kabla sijafungua haya za Biblia kukusomea, nikushauri tu, mimi nina viongozi wenzangu wa dini ambao tunashirikianaga. Kama muumini akaja na tatizo kubwa lililomsumbua, tunakaa tunaangalia tunafanya vipi na katika kumsaidia kimaombi. Nisikuache tu uondoke wakati ninafanya kuwasiliana naye kwa ajili ya kukutana kutatua tatizo lako. Huwezi kuondoka hivi hivi. Naomba nikuombee kidogo, nikuachie na baraka, hata utakapoenda nakuwa tayari hata tumeshang'oa majani majani nje ya nyumba yako. Tafadhali piga magoti kidogo mwanangu. Mungu Baba wa mbinguni, mwanao amekuja mbele yako na kushukuru kwa sababu hukumtupa, umemwonyesha njia ya kufika pale kwenye msaada. Na kuomba msafishe na madhambi yake yote, na kile ambacho kinamsumbua basi aweze kuwa huru, na mkabidhi mwanao katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji.
Afadhali nilipokukuta. Hivi kwa nini shemeji unapenda kuzurura utafikiri mtu mzima? Wewe si mlemavu wewe? Kwa nini sasa unahangaika? Sisi tunahangaika na dadako huku na huku, tunakutafuta hatukuoni. Unaenda wapi?
Acheza.
Nyumbani kwetu sisi tuna mashetani kibao, kina Fankula, kina Makatani mpaka. Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwenye ule mkoba ambao ulikuwa umeuchukua kuna kitu cha thamani kweli kweli. Kiko wapi?
Njui.
Mimi sitaki masiara ujue, nitakuharibu ujue. Nitakuharibu sasa hivi. Nisijali kama ya kilema wala mlemavu shemeji. Nitakuharibia. Kwenye ule mkoba ule. Kwenye ule mkoba mweusi uliochukua, kule kuna kitu cha thamani. Kiko wapi?
Asema dada.
Nitakuharibia shemeji. Nitakubadilishia sura sasa hivi hapa. Yaani mimi watoto wote wa Zurudebe Natali kitengo kote wananijua. Uko Pentagoni Elia kote wananijua. Siwezi Kanali Debe jeshi mimi wananijua. Nishafanya matukio kibao tu. Shemeji nitakuharibu. Kila kitu kina thamani. Alafu isitoshe kwamba mimi ndugu yangu kashachizika. Kiko wapi?
Dudu.
Oe, wewe sio chizi ujue. Wewe sio chizi ujue mwamu. Wewe unajitambua na akili timamu ndio maana unatembea kama hivyo. Mimi hapa kipanda hapa Kanjani Mjita Tanzania nosea. Sijui kama mwamu wangu au ndugu yangu. Nitakuharibu. Nitakuharibu. Kiko wapi mbwa? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Nitakuua.
Everybody okay? Student, come, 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 come here. Yes. No, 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 no. We know.
Pole mwanangu, nina imani utapona. Ngali niko hai, nitakupambania. Subiri nikakuletee maji ya kunywa.
Mamdogo, Mudi nilimfunga kamba mimi mwenyewe kwa sababu kumtafuta ni kazi. Amewezaje kutoka sasa? Au utakuwa umemfungulia eh?
Hapana mwanangu, siwezi kumfungulia hali ya kuwa yeye ni mgonjwa na kumpata ni tabu.
Sasa yuko wapi?
Mwanangu, hamjatoa chochote kwenye mkoba, maana tukikipata mdogo wako atakuwa kapona kabisa.
Kipoje hicho kitu chenyewe?
Kimefungwa vitambaa hivi, ni siri ya mtu. Yaani ukikipata hicho mdogo wako atakuwa kapona kabisa, maana hicho ndo mkoba wenyewe. Inabidi tukitafute.
Nashindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani ni changamoto, yani mtu akishafahamu kama anapendwa kiasi gani basi naye inakuwa kama vile ndio fimbo ya kumchapia. Sababu kubwa nini? Kwa sababu unajua thamani yangu kwako. Moja kitu ambacho mimi sikipendi, Hayo mavazi ambayo unayavaa, na kila siku ni mtu ambaye napambana na nakupigia makelele, siyapendi unavaa.
Kama hutaki mavazi ninayovaa, naomba unioe. Sawa eh? Nioe ili hayo mavazi ninayovaa mimi wewe usiyaone. Ukishanioa mimi kila kitu kinakuwa shwari. Lakini kwa sasa hivi huwezi ukanizuia mimi nisivae mavazi yangu ambayo nayapenda. Yaani yale mavazi ninayovaa mimi ndo najiona mwepesi. Unajua mwepesi? Yaani mimi nitembee na huu mbuga, sijui ni mgunia, sijui ni kanzu, hata sielewi ni nini. Yaani nimevaa tu kwa ajili ya kukuheshimu wewe kwa sababu nakuja kuonana na wewe. Lakini bila hivyo nisingevaa mimi nguo kama hii. Yaani mimi shepu yote hii kweli? Eh? Nivae hivi, nitembee hivi. Hata shepu haionekani.
Sikupingi wala sikubishi hicho unachokiongea, ila tafadhali naomba chonde chonde, naomba muheshimu mdogo wangu. Yaani kama unavyoniheshimu mimi, sihitaji mdogo wangu apite njia ambayo mimi napita. Hata kama atakutongoza eti kutokana na mavazi unayovaa wewe, sihitaji umkubalie. Nahisi kabisa utakuwa umenikosea heshima na pia umenivunjia kabisa heshima mimi, na sihitaji hilo swala. Utakuwa umenivunjia mimi adabu.
Mdogo wako kanitongoza mwenyewe babu, kama hindi flag. Kaniona mtoto ninaita, mwenyewe akanifuata. Mimi nilimtongoza? Mimi nilimfuata? Sikia nikwambie. Naomba 5,000.
Kumekucha. Na nilijua tu hii kitu lazima kitatokea.
Walugulu, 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 Walugulu. Siji Zuchu njoo kwetu, siji Zuchu njoo kwetu, siji Zuchu njoo kwetu, siji Zuchu njoo kwetu, siji Zuchu njoo kwetu. Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki meliona, alifichiki pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pembe la ng'ombe, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pembe la ng'ombe. Kama na wa kwanza poleni, au tupasi tajiri, kama na waboa semeni.
Utakuniambia sasa hivi huyo Mudi ndo kafikia hali kama ile?
Sasa wewe ndio unamuona leo. Yaani huyu haya ndo maisha yake. Kama wewe unavolala na kuamka, asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula. Na huyu ndio hivyo hivyo, ndio maisha yake zako tushamzoea.
Tumemkosa.
Sikiliza nikwambie, unapotuma hiyo 5,000 usisahau kutuma na ya kutolea. Sasa ole wako. Na masaa haya ya spidi, hiyo 5,000 hiyo tayari ishaingia kwenye simu yangu. Sawa?
He, he, majeshi mbele, he, he. Hisani yangu imenipoza mie, imenifanya nidharauliwe kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Oh, sina wema katika hii dunia, kila mabaya yananikumba mie. Ona leo sina furaha, sitaki kusimulia. Oh. Kimya! Nisikilizeni. Toto, toto, hi, hi. Silipande kichwani, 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 malololo, malololo, baby. Upo kwenye moyo kwa ndani, kwa ndani, kwa ndani, malololo, malololo, baby. Hakuna matata, oh matata, matata, tata tata. Hakuna matata, oh matata, matata, tata tata.
Abinimbi. Abinimbi.
Mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu, mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu, mapenzi yangu yaweke, siyatoe asila. Mapenzi matamu. Kuna nini? Mume wangu, umekuja sio muda mrefu sana.
Wewe ni Abinimbi?
Ndiyo, mimi Abinimbi.
Ngoja.